Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Septemba 20 siku ya Jumamosi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi lenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema sababu za Dedi kutupwa jela miaka 20. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi, sema sababu za Dedi kutupwa jela miaka 20. Lakini Sherozi alivyopitia kifo cha maumivu. Sherozi alivyopitia kifo cha maumivu, baba mzazi aeleza hatua kwa hatua na masharti aliyopewa na watekaji kabla ya kumtesa, kumuua kinyama binti yake. Lakini sisitiza uchunguzi wa kisiasa, uchunguzi wa kisasa kumradhi, jeshi la polisi lasema linachunguza. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi ukurasa wa mbele. Na Polepole aibua mapya akijibu wito wa polisi. Polepole aibua mapya akijibu wito wa polisi. Zitto Baba Levo vita kusaka rekodi mpya Kigoma mjini. Hivi ni vita vya kisiasa. Zitto Baba Levo vita kusaka rekodi Kigoma mjini. Lakini yanayomsubiri Samia akihamishia kambi Ruvuma. Yanayomsubiri Samia akihamishia kambi Ruvuma. Hiyo ni habari ukurasa wa pili kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie kwenye gazeti lako la Habari Leo lenye linaandika kongamano la himiza PPP utekelezaji wa dira 2050. Kongamano la himiza PPP utekelezaji wa dira 2050, habari ni ukurasa wa 3. Lakini ukurasa wa pili kwenye gazeti la Habari Leo linaandika masista wanne waliokufa ajalini wagwa Dar es Salaam. Masista wanne waliokufa ajalini wagwa Dar es Salaam. Lakini habari kubwa kwenye kurasa mbele kwenye gazeti la Habari Leo ni ukurasa wa pili, inasema Samia aacha ahadi 8 Unguja. Samia aacha ahadi 8 Unguja. Zamu ya Pemba, Wasira asema CCM itabadili maisha ya watu. Lakini ACT Wazalendo kuruhusu karafuu iuzwe popote. Hicho ni chama cha ACT Wazalendo kuruhusu karafuu iuzwe popote. Habari ni ukurasa wa 7 wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari inayosema kutegemea maombi na kukataa tiba ni kujiua. Hiyo ni habari ukurasa wa 17 kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini tukiachana gazeti la Habari Leo, tuangazie ndani ya gazeti lako la Uhuru lenye linaandika Dr. Samia akitikisa Pemba. Dr. Samia kutikisa Pemba. Lakini kishindo cha Dr. Nchimbi Ruvuma. House girl atuhumiwa kuua binti wa mama yake mkubwa. House girl atuhumiwa kuua binti wa mama yake mkubwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru ukurasa wa mbele. Lakini bado na mwendelezo ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru ni CCM inahudumia watu kwa vitendo. Huyo ni Maganya asema CCM inahudumia watu kwa vitendo. Lakini mgombea urais DP ahidi kuwapa neema wastaafu. Mgombea urais DP ahidi kuwapa neema wastaafu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru kwenye kurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tuangazie kwenye gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge lenye habari kubwa inayosema masista wanne waliofariki kwa ajali Mwanza wazikwa Dar es Salaam. Masista wanne waliofariki kwa ajali Mwanza wazikwa Dar es Salaam. Na Rais Mwinyi, tuiombee nchi amani kuelekea uchaguzi mkuu. Huyo ni Rais Mwinyi asema tuiombee nchi amani kuelekea uchaguzi mkuu. Lakini Samia kuitikisa Pemba. Samia kuitikisa Pemba. Leo ni mafuriko yake na kukusanyika uwanja wa Gombani kuwanadi wagombea ubunge. Lakini kutoa mwelekeo namna atakavyoifungua Pemba, miradi na barabara, mawasiliano na kumbeba. Lakini kijani na nyeusi ya tawala kila kona mitaa ya kisiwa cha Pemba. Lakini kuna habari inayosema wadau wampongeza kuhusu amani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge ukurasa wa mbele. Lakini tukiachana gazeti la Wamachinga, tuangazie gazeti lako la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza linaandika amani ni daraja la maendeleo. Huyu ni Dr. Samia ametumia wiki 3 za kampeni zake kuhubiri amani, lakini msisitizo wake kuna maisha baada ya uchaguzi, na TBS kuendelea kutoa elimu kuhusu madhara ya kuchanganya pombe.
Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania ukurasa wa mbele. Lakini tukiangazia sasa kwenye gazeti lako la Uelekeo lenye habari inayosema baada ya Zanzibar na Pemba, Dr. Samia kutikisa Ruvuma. Lakini Wasira anika sababu za kuiamini CCM na serikali. Wasira anika sababu za kuiamini CCM na serikali. Hilo ni gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa wa mbele. Na tukiachana gazeti lako la Uelekeo, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari. Gazeti bora kabisa linaandika Rais Samia atajwa kuimarisha uchumi, lakini simanzi ya tawala maziko ya masista wanne. Na habari kubwa ni Dr. Samia kunguruma Pemba, ni mwendelezo wa kampeni za CCM Zanzibar baada ya kuandaa kuacha historia Nungwi na Makunduchi. Sasa wajiandaa kumpokea kwa kishindo leo, kuwaeleza Pemba itakavyofunguka kwa miradi ya maendeleo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa wa mbele. Lakini bado kuna habari inayosema wadau wampongeza kuhusu amani. Wadau wampongeza kuhusu amani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa wa mbele. Lakini tukiangazia sasa gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari kubwa zinazosema vilio simanzi maziko ya masista waliofariki dunia kwenye ajali. Vilio simanzi maziko ya masista waliofariki dunia kwenye ajali. Na Tanzania yawa mshindi ujumbe posta duniani. Na vikumbo na ahadi kupambania kura. Hilo ni gazeti lako la Nipashe, habari kubwa nasema ni vikumbo na ahadi kupambania kura. Lakini wengi watumia shida za wananchi kama turufu. Samia kutikisa Pemba, habari inaendelea ukurasa wa pili kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini bado kuna habari inayosema mtikisiko mauaji kikatili ndani ya siku 10. Mtikisiko na mauaji ya kikatili ndani ya siku 10. Na jaji mkuu machifu wateta wa makubwa. Jaji mkuu asema machifu wateta makubwa. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana sasa na gazeti ya Nipashe, tuangazie kwenye kurasa za michezo kwenye magazeti mbalimbali. Gazeti lako la Uhuru linatuandikia Yanga ya tikisa Angola. Yanga ya tikisa Angola yamtandika mtu chuma 3-0. Lakini kete ya kwanza muhimu kwa Simba kimataifa leo. Na kwenye gazeti lako gazeti la Wamachinga kwenye michezo linaandika Gamondi awapiga mkwara wa Nyarwanda. Gamondi awapiga mkwara wa Nyarwanda. Lakini Yanga yaanza kimataifa kwa ushindi. Yanga yaanza kimataifa kwa ushindi, yaichapa Weleti goli 3-0. Lakini TRA yakabidhiwa rasmi Tabora United. TRA yakabidhiwa rasmi Tabora United. Na JKT Queen yajipanga kufanya kweli kimataifa. JKT Queen yajipanga kufanya kweli kimataifa. Simba Fadlu tutaendelea kukubakia naye. Au ni Simba wasema Fadlu tutaendelea kukubaki naye. Lakini tukiachana gazeti lako gazeti la Machinga, tuangazie ndani ya gazeti lako la Mwanaspoti lenye linaandika huku ndo zao Soa atema cheche, huko ishu ya kocha Fadlu iko hivi. Lakini Azizi Dube waibeba Yanga, wainyoa Wiliete Pacome akitoa msimamo. Lakini hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwanaspoti. Lakini Mourinho kafika miaka 62 akiwa hoi. Mourinho kafika miaka 62 akiwa hoi. Lakini mwanariadha Simbu maajabu alianzia hapa. Huyu ni mwanariadha Simbu aliochukua medali ya kwanza ya dhahabu. Nasema maajabu yalianzia hapa. Lakini na leo tena ni mtanange kati ya Chelsea na Manchester United. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Na gazeti lako la Taifa Tanzania kwenye michezo linaandika Simba kuanza kampeni ya kusaka ubingwa leo. Simba kuanza kampeni ya kusaka ubingwa leo. Na goli la mama la Iponza Wiliete yapigwa goli 3-0 kwao. Lakini Alikamwe kuomba radhi kwa Azizi Andabwile hakukosea. Alikamwe kuomba radhi kwa Azizi Andabwile hakukosea. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti ya Taifa Tanzania ukurasa wa mbele. Lakini kimataifa, Jose Mourinho arudi Benfica kwa kishindo. Jose Mourinho arudi Benfica kwa kishindo. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Taifa Tanzania. Lakini tukiangazia kwenye gazeti lako gazeti la Nipashe kwenye michezo linaandika Yanga yaanza kwa kishindo ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga yaanza kwa kishindo ligi ya mabingwa barani Afrika, na Fadlu tumejiandaa kushinda ugenini. Huyu ni Fadlu wasema tumejiandaa kushinda ugenini. Lakini Messi kupewa mkataba wa maisha Inter Miami. Messi kupewa mkataba wa maisha Inter Miami. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti lako la Uelekeo linaandika Yanga ya takata Angola. Yanga ya takata Angola ya kulia shilingi bilioni 15 za goli la mama. Lakini Tanzania ya poromoka viwango vya FIFA. Azam Singida nazo uwanjani ugenini. Simba kujiuliza kimataifa leo. Na gazeti lako la Mwanaspoti linaandika Yanga yaishushia kipigo Wiliete goli 3-0. Rais Samia aboresha goli la mama kuanza na hatua ya awali. Lakini Gaborone United ya mhofia Soa na Ibenge mtihani wa kwanza kwa Azam leo. Mwagala atua rasmi TRA United. Mwagala atua rasmi TRA United. Ni baada ya Tabora United kuuzwa kwa TRA. Sasa Mwagala atua rasmi. Lakini habari leo gazeti lako linaandika Yanga yaanza kwa kishindo Angola, TRA ya miliki rasmi Tabora United. Simba Azam Singida Black Stars kimataifa leo. Lakini bado kuna habari inayosema Zuchu alalamikia Kafu. Kuna nini? Mwanadada Zuchu ailalamikia Kafu. Na gazeti lako la Habari Leo kurasa za michezo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa utazamaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.